Nilikuwa natamani mpige picha zetu ili kusudi zitengeneze matangazo ama litengenezwe tangazo zuri. Tutali advertise mpaka mwezi wa 5. Alika wachungaji mnaowajua, waliofirisika unaowajua, waliokatishwa tamaa kwenye utafutaji unaowajua. Tutasoma asubuhi, mchana na usiku, na hakuna kulala siku 3. Kwa hiyo nitakuomba uanze kusinzia ili akiba ya usingizi wako siku zile 3 usiwepo. Kama unahitaji nyumba usikose kuwepo wakati ule. Utafundishwa namna Mungu anavyoweza kuplace nyumba ndani yako. Mwanza wameshajiandaa, wanasema tunakuja. Wako tayari. Watakuwepo. Nadhani Nigeria watakuwepo. Nigeria watakuwepo. Pigie Yesu makofi kama una akili nzuri. Kuwasili kwa nguvu za wana wa nani? Huwezi kuwa na nguvu una hela. Nguvu za wana wa Mungu hazipo kwenye maombi, ziko kwenye cash. Tulianza introduction tukaiacha ilivyo. Kama unataka usumbue wanadamu duniani, muombe Bwana akupe pesa. Na kwa sababu Wafilipi inazungumza namna nzuri ya kupata pesa. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ile ya kwanza, fungua pale tuanze, niwaeleze kile ambacho mtakifanya. Philippians chapter 4 verse 1. Philippians chapter 1 verse 1, the Bible declare, Paul na Timothy watumwa wa Kristo Yesu, kwa matakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. A powerful greetings. Hawasalimii wasio na Yesu. Paul hakuandika kwa walioko mtaani. Kwa ukisoma kitabu cha Wafilipi jua hawajaandikiwa ambao hawajaokoka. Mwambie ima okoke na kae na Yesu. Ananiambia aliokoka kule Geita. Sasa mwambie renew tena wokovu wako. Kitabu cha Wafilipi akiwahusu ambao hawajaokoka, kinaandikwa kwa watakatifu. Na anapoandika Paulo anasema cha kwanza ninawaandikia muwe na amani ya Kristo na Bwana Mungu wetu. So since now, watakatifu mlioko Sauti ya Shangwe, amani ya Kristo ikae juu yenu. Kama unajua wewe sio mtakatifu, nyanyua miguu yako uondoke humu ndani, kwa sababu tunajua hii greetings haikuhusu. Hii ni salamu ya wanaotakaswa na Kristo Yesu, ndio wanaweza kupewa salamu hii. Mwambie jirani yako, salamu uliyetakaswa, mtakatifu wa Bwana. Gusa mikono yako, mwambie salamu uliyetakaswa. Mguse tu, mwambie umaskini wako umetakaswa. Mwambie uongo wako umetakaswa. Wewe ni mtakatifu. Mwambie pokea nguvu ya kuwa mtakatifu. Zile dhambi zinazokushinda, amani ya Bwana ikae ndani yako. Sema amani ya Bwana ikae ndani yako. Mwambie tena amani ya Yesu iamue moyoni mwako. Kama ulikuwa una amani kwa sababu ya umaskini, pokea amani upate nguvu ya pesa na mali zikuandame. Kwa ni salamu inayoanza kwa kututakia amani iwepo. Kama tulikuwa tumewanda, tumechoka, hatuelewi pa kwenda, furaha ya Mungu na amani ikae ndani yetu. Uanze kuyaona matokeo chanya. Amani. Ulitafuta mume muda mrefu, sasa amani ije upate. Ulitafuta ajira muda mrefu, sasa amani ije upate. Paulo anaanza kwa kuwaeleza watakatifu walioko hapa Sauti ya Shangwe. Anataka wajue kwamba Bwana anataka wawe na amani, wasiwande katika maisha yao. Kuwasili kwa nguvu za wana wa Mungu. Peace, it must be the first class in your life. If you have no peace, nothing can happen. Hakuna kitu kizuri duniani kama amani. Kwa hiyo Paulo anapozungumza na wana wa Mungu anawaeleza, anasema hakuna kingine kitawasaidia. Yesu anapowatuma wanafunzi kwenye kitabu cha Mathayo sura 12 mstari wa 5, anasema kila nyumba mtakayoingia amani yenu ikae juu yao. A peace of God must be upon them. Amani ya Bwana ikae juu yao. Paulo anapoandika kwa Filipi anasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kusiwe kingine kinachofanya maamuzi mpaka amani ihusike. Kwa kama unataka kufanya maamuzi ya kuolewa, lazima usikilize moyoni kama kuna amani inafanya maamuzi. Kama haijafanya maamuzi, acha. Kama ni biashara unataka kufanya, sikiliza ndani kama kuna amani, nenda kafanya. Kama hakuna maamuzi yanayoitwa amani, achana na biashara hiyo. Tutajifunza nguvu za wana wa Mungu zimefungwa katika kitu gani, Ndio sababu wakati mwingine tunapokutana katika namna hii, unahitaji uelewe Paulo anapoandika hahitaji kila mtakatifu akose amani. Inapofika umefanya toba, umeokolewa na kuzaliwa mara ya pili, mwambie Bwana amani yako iingie ndani yangu. Na ndio kitu cha kwanza Bwana anachotoa, kila aliye mtakatifu na amani ikae juu yake. Kama unaona kuna amani, achana nayo. Kila ambacho unaona amani yako haijakaa juu yake, fanya haraka, ondoka, maana amani ikiondoka utapata tabu. Kisoma kitabu cha Isaya sura 53, anasema tazama, tumepewa mwana, mtoto mwanaume amezaliwa kwetu, ataitwa Emmanuel, ni mfalme wa ajabu, naye ni mfalme wa nini? Wa amani. Kwa amani unaitaka, ukisikia Biblia inasema amani ikae ndani yenu, kwa lugha nyingine Kristo akae ndani yenu. Kwa kama Yesu anapoingia ndani yako, maamuzi yote unayofanya lazima yaguse peace of mind. Tazungumza kule kwamba the peace of mind can change anything in this earth. Mtu atakapokuwa na utulivu mzuri moyoni mwake na ndani ya akili zake, anaweza akawa creative, anaweza akabuni mipango, anaweza akapata idea, anaweza akawa na mawazo mema. Na kwa sababu anapoandika anasema, ngoja nisome kidogo nimsikilize kinachoendelea. Anasema amani ya Bwana, anasema neema na iwe kwenu na amani. Anataja kuwepo na grace of God, neema inayoweza kuvuta watu fulani wakaja kwako, neema inayoweza ikalinda biashara yako, inayoweza ikalinda maisha yako, inayoweza ikalinda watoto wako. There is a love of God, but there is a grace of God. Neema ikae juu yenu. Gusa jirani yako, mwambie pokea neema ya kutajirishwa, pokea neema ya kuijua neno, pokea neema ya kuwa salama, pokea neema ya kuwa na maisha, pokea neema ya kuolewa kama ni binti, pokea neema ya kuoa kama ni mvulana. Mwambie pokea, kama hujaipata na agiza kwa jina la Yesu, chukua, ni ya kwako neema, hakuna mwenye nayo zaidi yako. Mwambie pokea neema ya Bwana ikae juu yako. Kwa hiyo Paulo anajua if we are not under the grace of God, the favor of Lord, when the favor of God is upon you, anything can happen to you. Kwa hiyo Paulo anaelewa we cannot live until the favor is upon us. A favor of God. A favor that can transmit anything hard to be the reality. Neema. Niliwahi kueleza 5 things that can lift you in this grace. Chochote kinachoweza kukuinua, niliwatajia mambo matano. Heshima ni nguvu inayoleta neema kwa watu. Ukishaheshimika na kuheshimiwa, watu watakupa unavyovitaka. Wakati mwingine mtu anaweza akakueleza nitapataje pesa, kajiheshimu uone, watu watawekeza juu yako. Uaminifu nieleza ni kati ya vitu vinaongeza neema juu ya mtu. Ukishakuwa mwaminifu, mtu analeta mali zake na kukabidhi. Shawaelezea kwamba connection, relationship, mahusiano yanaweza yakaongeza mtu akazidi kuwa na neema. Kila unaposimama katika maisha, elewa the favor of God is upon you. Philippians chapter 1, we are discussing the love of God, where the power of the son and daughter of God comes back to us. A grace and the favor of God. Neema ya Mungu wetu ikishakaa juu yako, yasiyowezekana yanawezekana. Neema ikikaa juu yako, yasiyopona yanapona. Gusa jirani yako, mwambie neema ya Bwana ikuguse. Kama ulikuwa huna neema ya huduma, ingie ndani yako. Ulikuwa huna neema ya utajiri, ingie ndani yako. Kama ulikuwa huna neema ya kupewa vitu wakuletee, kwa sababu na hivi vitu ni neema. Mtu akifunga mali zake akakuleta ni neema. Usifikiri ni vinakuja tu, ni neema iko juu yako. Kuna watu hawana neema, hata watu watano hawafuati kwa sababu neema haiko. Mwambie jirani yako, pokea neema ya Bwana ikae pamoja nawe. Mguse tena, mpigie na kigelegele, mwambie wewe hujaelewa, chukua neema na kitu unachokitaka ikufuate. Neema yako masikio ya watu hayajaelewa kwamba neema ikikaa juu ya mtu, watu wengine watamtafuta. Unaweza ukaimba lakini hakuna neema kwenye wimbo wako, na mwingine akaimba alafu neema ikaukamata wimbo ukasikika. Unafungua duka maeneo haya, neema ya Bwana haikai. Aliyefungua duka hapa anauza. The favor that covers us despite madhaifu tulionayo, lakini neema iko juu yetu, halafu tunaonekana ni mianga katikati ya watu wenye giza. Mwambie jirani yako, poa, natamani upate una neema. Utazungumza nami katika mwezi huu wa 5 Juu ya kitabu cha Wafilipi. Hapo pale chini kuna maneno matamu nayapenda. Wakati ninapofanya introduction ya kitabu hichi wanawaeleza hivi kweli wanatheolojia wanasomaga hivi vitu au wanasoma na kuviacha. Mstari ule wa 3 anasema, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Hii komea hapo kidogo. Anasema I thank God when I remember about you. Nikikumbuka habari za Lemi, I thank God. Kuna watu wako kanisani na wamechunga makanisa, hakumbuki waliomfikisha maeneo pale. Hakumbuki akapiga magoti akaomba. Hawezi kumbuka namna alivyopanga viti mtu. Na ndio maana Paulo anasema kila ninapowataja I thank God nikiwakumbuka. Mara ngapi unakumbukwa na mtu? Hapa ndipo kuna siri ya kufilisika. Ukiona mtu amefilisika, kuna watu wamesahau duka lake. Hapa ndo kumefichwa siri ngumu ya watu ambao unawaona duniani. Whenever the customer does not remember you, the shop is going to be shut. Kama wateja wasipokumbuka duka lako,